Moving on, the county government of West Pokot has enhanced fistula awareness campaigns, urging residents to bring out women affected for treatment and surgery. According to the county's health department, 30 women are diagnosed with the condition every month in the county, with 3,000 new cases reported annually across the country. A condition that is causing stigma and isolation, but it is preventable through treatment and surgery. West Pokot Governor Simon Kachapin said the county is committed to reducing the cases by offering free fistula surgeries.
Tunajua wanaumia sana wengi mle nyumbani, wanajificha manake ile shame ambayo wako nayo, ile aibu ambayo wako nayo inafanya wajifiche wasijitokeze. Katika nchi yetu ya Kenya, tukiangalia zile takwimu kila mwaka kati ya kina mama 2,000 na 3,000 wanapatikana na hii ugonjwa ya nasuri.
Bado tungali na kina mama wengi ambao wanapata shida ya fistula, na sasa tunafanya mipango mizuri ili tufanye kazi kwa ukaribu na members wa County Assembly ili labda tukue na isolated policy ya fistula.
Wako changa wanapata shida kwa sababu hawajakomaa na hawajakuwa watu wazima ambao wamefika umri wa kuwa wazazi. Hao pia wanaathirika kwa sababu bado ni umri mdogo, wanaathirika kwa wakati wanajifungua. Kwamba watu wetu waepukane na mambo haya matatu ambaye nimesema, wajifungue katika mahospitali ili wapate huduma ambaye ni sawa.